Nasıl gidiyorsunuz arkadaşlar? İyi misiniz? Arkadaşlar, sana sorabilir miyim? Türkçe matematik biliyor musun? Bugün hadi bazılarına bakalım. Swahili çevirisiyle. Hadi. Leo hebu tuangalie kufanya hesabu za Kituruki kwa Kiswahili. Hebu tuangalie leo hesabu zao zinakaaje. Kwa Kiswahili tunaposema moja jumlisha moja sawa sawa na mbili, mbili toa moja, tano gawanya kwa mbili, ama unapotaka kusema tano mara tano. Hebu tuangalie sasa hesabu hizi kwa Kituruki zinafanyikaje. Alama hii ambayo sisi Waswahili tunaitumia kwa kusema jumlisha kwa Kituruki inaitwa arta. Arta. Na hii alama pia nyingine unayoiona hapo, sisi Waswahili tunasema kutoa, kwa Kituruki inatamkwa kama x. X. Ya kwanza ni plus, yani jumlisha, tulisema ile inaitwa arta. Na alama hii nayo inaitwa kwa Kiswahili mara, kwa Kiingereza times, mara, kwa Kituruki inaitwa çarpı. Çarpı. Alama hii ni alama ya kugawanya kwa Kiswahili, kwa Kiingereza ni divide, si ndio eh? Sasa alama ya kugawanya kwa Kituruki inaitwa bölü, bölü, bölü. Sawa eh? Alafu ya mwisho ni alama ambayo ukishaiweka unabidi uweke jibu. Sasa sawa sawa kwa Kituruki inaitwa eşittir. Eşittir ndiyo sawa sawa. Kwa hiyo formula ni nyepesi. Formula unatakiwa uchukue namba, utachukua namba yako, utaweka alama kati ya hizo tulizojifunza hapo. Tuchukulie utachukua namba tano. Namba tano kwa Kituruki inaitwa beş. Namba tano, namba 5, beş. Kwa hiyo beş artı beş, yani tano jumlisha tano, eşittir sawa sawa on 10. Tumeelewana vizuri eh? 10. Hivyo ndivyo namba za Kituruki zinavyofanya kazi. Kwa hiyo na kuminus pia ni vile vile. Ukitaka kusema labda tano toa mbili, kwa hiyo maana yake utasema beş eksi ikiye eşittir üç. Kwa hiyo maana yake tano toa mbili sawa sawa na tatu, na kugawanya hivyo hivyo. Utachukua namba alafu utaweka hicho kielezi cha kama ni kutoa, kugawanya, alafu utaweka tena namba alafu utamaliza eşit.